Barakatuh. Asante sana kutoka studio zetu za ZBC2. Wema unaendelea. Ndugu watazamaji mnaotutazama live mubashara popote mlipo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, tukiwa live hapa hivi sasa katika swala la asiri katika kipindi chetu maarufu cha Busati la Mtoro. Hii leo tunaendelea na mada ambayo nzito, mada ambayo tulishawahi kuizungumza na tukaikata katikati. Kwa hiyo leo mada hii ya ndoa itaendelezwa na Sheikh Athman Zuberi. Sheikh Athman Zubeir ataendelea na mada ya ndoa. Mada hii kwanza ilianza mahari. Mada hii kwanza ilianza mahari, ikisha tukaja idhini, ikisha tukaja posa. Yalizungumzwa yote: mahari, idhini, posa. Mahari, idhini, posa. Sasa na kuileta akili yako na kuleta ndugu mtazamaji unaotutazama popote pale ulipo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Leo baada ya kumaliza mada hizo tatu, mahari, idhini, posa, leo tunaingia kuisikiliza ndoa ya Kiislamu ikoje. Kwa hiyo sote tuliofunga ndoa au tunaoozesha na mashekhe tunaozesha, tuangalie utaratibu wa ndoa za Kiislamu unavyofungwa. Tumefanya sawa anavyotaka Mtume Muhammadin, inavyotaka sheria?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh Athman Zubeir, moja kwa moja nitakuomba leo moja kwa moja kwamba utoe salamu, mimi nianze maswali. Nitakuzuia na uniie radhi leo lecture kutakuwa hakuna, labda utoe mkadima tu ili mimi nianze maswali, kwa sababu yako maswali yaliyoachwa nyuma wameuliza waulizaji, twende nayo. Tafadhali.
A'udhu billahi as-samil alim min ash-shaytani al-la'in ar-rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi ala kulli hal alladhi ja'ala an-nikaha min atyab al-halal wa alzama at-ta'ata 'ala an-nisa wa awjaba al-qiyama 'ala ar-rijal. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah الملك المتعال، وأشهد أن عظيمنا وحبيبنا وشفيعنا وسيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه خير صحب وآل. يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث والتمسك بكتاب الله تعالى وسنة رسوله محمد صلى الله عليه وسلم والدعاة إلى الخير والدلالة على الهدى ابتغاء مرضات الله تعالى وثوابه وقربه. وبعد، حاضرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Nimebanwa, nimeambiwa nitoe tu mukaddima na salamu, kwa hiyo naishia kutoa mukaddima na salamu.
Asante sana kwa kuwa ulishakuja na ukaianza mada hii, tukakupa nafasi ya kutoa lecture leo. Kuna maswali yamebana mengi kidogo, tuwasaidie ndugu watazamaji na watu waliokuwepo hapa.
Naam.
Kwanza shekhe, ndoa ya Kiislamu ina nguzo zake. Hebu leo tueleze nguzo za ndoa za Kiislamu ni zipi na zikoje?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni kweli kama alivyosema Imam Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhani Abbas hafidhahullah kwamba maudhui hii ya ndoa ni maudhui muhimu sana watukufu wa Islam, kwani ndiyo mansha, chanzo cha kupatikana kwetu hapa ulimwenguni, na sheria ya dini ya Kiislamu ikaja na utaratibu maalum, utaratibu unaotakiwa kuzingatiwa ili makusudio ya ibada ya ndoa yatimie. Kuna malengo ya ndoa nilieleza siku ile, lakini kuna makusudio ya ndoa na yaeleza sasa hivi. Makusudio ya ndoa ni hifdhu nasli, kwanza kuhifadhi kizazi. Mungu aliposema tuoane, Ni ili kizazi kihifadhike, yani watoto wanasibike na wazazi wao katika jinsi ya wanadamu. Isiwe watoto katika jinsi ya wanadamu ni kama vile watoto katika jinsi nyingine za viumbe wanyama nini. Wanadamu, ili mtoto anasibike na baba yake lazima ipatikane ndoa halali. Lakini pia vile vile kuna nailu ladha, ni katika makusudio ya ibada ya ndoa kupata ladha. Kuna starehe kubwa wanaijua wale waliooa tu, na hatuwezi kuwaeleza wale ambao hawajaolewa au kuoa, hatuwezi kuwaambia kilichomo. Waweza ukasema labda ni kule kukutana mume na mke, si hata wahuni wanakutana itakuwa hiyo ladha ipo. Hapana, so hiyo ladha inayopatikana kwa wanandoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka ni kwa wanandoa tu peke yao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, ni kwa wanandoa tu. Kwa wale ambao sio wanandoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawafikishi katika kitu kama hicho. Na hii kupata ladha ndiyo sababu iliyopelekea taasisi ya ndoa ama jambo la ndoa ama suala la kukutanishwa mwanamke na mwanamume limeanza tangu mwanzo wa dunia, min ladun Adam wa idh qulna li Adam askun anta wa zawjuka aljanna, tangu enzi Nabii Adam na mpaka peponi, wazawajnahum bihurin ain. Yani ndoa ndio jambo pekee duniani lipo na akhera lipo kama lilivyo, kwa sababu kuna hiyo nailu alladha. Kwa hiyo kama kuna makusudio makubwa kama hayo, jambo hili haliwezi likawa ashwaia sabahlala, yani hakuna taratibu zinazotawala ibada takatifu ya ndoa. Kwa hiyo tukiingia katika kujibu swali hilo kwamba ibada hii ya ndoa ina nguzo ngapi, kwanza ni lazima tuelewane kwamba ndoa ya Kiislamu ni ipi. Kama alivyouliza vizuri Sheikh Abbas, ndoa ya Kiislamu ni aqdun yatadhammanu ibahata alwati'i bilafdhi inkahin au tazwijin au tarjamatihi. Hii ndo ndoa ya Kiislamu. Uislamu unazingatia ndoa iliyofuata taratibu kuwa ni aqdun. Aqdun ni mkataba, ni kifundo. Uelewe pale utakapokuwa ndugu yangu Muislamu umefunga ndoa kwamba hicho ni kifundo, huo ni mkataba umeusaini. Mkataba huu unabeba mambo mengi sana. Kwanza lazima uzinduke, Uislamu ulipokueleza kuwa ndoa ni mkataba, mkataba ni kitu kizito. Mkataba sio kitu chepesi. Safirisha akili yako, irudishe katika maisha mengine ya kimkataba. Namna gani maisha ya kimkataba yanavyotazamwa, yanavyoendeshwa. Kwanza uzinduke hapo kwamba ndoa ni mkataba. Manake tuko wengine tuko katika ndoa, lakini ile ndoa tumeishika na vidole viwili, kwamba mke wangu, mume wangu, yupo yupo tu huyu. Yani mtu anadharau, haijali, haienzi, haipatilizi ndoa yake, wakati ule ni mkataba. Tena mkataba wenyewe umefungwa mbinguni. Wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, siku ile ulivyoozeshwa hapa msikitini ukakubali kwamba qabiltu zawajaha, nimemkubali mwanamke huyu kumuoa. Saini imefika wino wake mbinguni. Mungu asema nimechukua kutoka kwenu mkataba mzito. Kumbe wewe ulivyokubali pale ile kabul kwamba umekubali kuoa, Mungu amechukua ile document, ile faili iko mbinguni, ndio ikawa ni mkataba. Ndoa ni mkataba. Mkataba unahitaji uangalifu wa kimkataba. Lakini kaidi nyingine shekhe anasema, au sheria inasema yatadhamanu, mkataba huu unakusanya. Unakusanya nini?
Unakusanya mambo mengi likiwemo suala la kuhalalishwa kustarehe kimwili mwanamke na mwanamume. Lile ni moja, ule uhalali wa kukutana mwanamke na mwanamume ni moja katika mengi yanayokusanywa na huu mkataba wa ndoa. Yatakiwa umlishe, yatakiwa umvishe, yatakiwa. Maana leo Sheikh Abbas yuko mkali, asema ana maswali mengi, na mimi nilikuwa nimekuja vyengine, nimekuja kuja kueleza mambo mengi ambayo tulikuwa tumeyawacha. Kisha Allah tutakwenda vizuri. Tutakwenda vizuri kwa uwezo wa Mungu, semeni insha Allah. Kwa hiyo mkataba huu unafungwa bilafdhi, angalia taratibu zinaanzia hapo, bilafdhi inkahi, kwa tamko la ankahatuka. Tamko pia ni maalum, ankahatuka, au tazwiji, au kwa tamko la zawajtuka, au tarjamatihi, au tafsiri nyingine itakayotafsiri matamko haya mawili, ankahtuka na zawajtuka. Haya ndiyo matamko mawili yanayofunga ama yanayowezesha kuswihi kifungo cha ndoa. Sasa nguzo za ndoa ni tano, nizitaje haraka haraka. Nguzo za ndoa ni ngapi Waislamu? Ni tano. Ni zaujun, apatikane mume; zaujatun, apatikane mke; waliyun, apatikane wali; ashahidan, wapatikane mashahidi wawili; wasigha, na tamko sahihi la ndoa. Wakati yule ndoa inafungwa liwepo tamko sahihi la ndoa. Kila moja katika nguzo hizi ina maelezo yake. Nitoe kidogo kwa kifupi.
Twende kidogo.
Zaujun, haya, mume. Mume ana maelezo mengi, lakini tunataka tutoe yale maelezo, vikwazo pengine ambayo yatasababisha ndoa isiswihi. Nieleze hayo, naeleza mawili. Mume asiwe amehirimia hija. Huyo bwana harusi wakati anaoa asiwe amehirimia nini? Hija, kwa sababu katika ihram imezuiwa, sawa. Na hata akifunga ndoa haiswihi kilazimisha, labda uko Maka katika tawafu nini, kapata mwanamke wamekubaliana, akapata shekhe akamwozesha, haiswihi, hakuna ndoa hiyo, haiswihi, sheria haikubali. Lakini jengine ninalotaka kulieleza kwa upande wa mume, nguzo hii ya kwanza hii ya ndoa, mume aridha, mume kuwa ameridhia kuoa. Sasa hivi kuna ombwe la ndoa tunaziita ndoa za muwajala au ndoa za mkeka, almashuhur almaruf,
Hapo hapo kidogo Sheikh.
ndoa za muwajala,
Katika aridha,
mume kuwa ameridhika, yuko tayari kwa ajili ya kuoa.
je, ni mume kwa mwanamke je?
Bado sijafika, niko kwenye nguzo ya mume. Nimesema nguzo ni tano.
Twende Sheikh.
Nguzo ya kwanza ni mume. Ana mambo mengi huyu mume anayotakiwa kuwa nayo. Mimi nimegusia mawili, asiwe muhrim, lakini jambo la pili awe tayari kufunga ndoa. Maana halazimishwi mtu katika suala kama hili, kuna uhatari mkubwa. Ikiwa mwenyewe hayuko tayari, hata usahihi wa ndoa yenyewe utakuwa haupo. Simaanishi kwamba watu waende wakafanye uharibifu halafu wakatae kuwa tayari kuoa, simaanishi hivyo. Natetea nguzo hii iwe imekaa sawa sawa. Nguzo ya pili ni mke. Vile vile huyu mke naye asiwe ni muhrima, asiwe amehirimia nini? Asiwe amehirimia hija. Huyu mke pia kitu kingine kinachomzunguruka, awe yeye mwenyewe yuko tayari kwa ajili ya kufunga ndoa, kama atakuwa ni mke mkuu, ni mwanamke mtu mzima, mwanamke ambaye zalat bikaratuha, bikira yake imeshaondoka, hana bikira, ni mwanamke mkuu lazima. Tofauti na mwanamke mwanamwali, huyu kuna walii ambaye anaitwa waliyu mujbir, Anaweza kumlazimisha ama anaweza kuifungisha ndoa bila ya yeye mwenyewe huyu kuwa radhi. Hicho kipengele kiko hivyo. Nimwache Sheikh Abbas, naona
Parudia hapo. Wali mujbir, wali mujbir, wali mujbir waelekeze.
kwa upande wa mwanamke, kwa upande wa mwanamke huyu mwanamke naye pia vile vile asiwe ni mwenye kuhirimia, lakini kama vile vile huyu mwanamke awe yuko radhi, imepatikana idhini yake ya kuolewa, hasa hasa huyu mwanamke atakapokuwa ni mwanamke mkuu. Nimesema mwanamke mkuu ni yule mwanamke ambaye hana bikira, imeshaondoka kwa njia yoyote iliyoondokea, midamu imeshaondoka, huyo ni mwanamke mkuu. Ama kuhusiana na mwanamke mwanamwali, huyu yeye anaweza kuozeshwa na wali mujbir. Wali mujbir, wali mwenye nguvu za kumlazimisha. Wali mwenye nguvu za kumlazimisha ni baba yake mzazi au babu yake aliyemzalia baba, wawili tu, baba yake mzazi. Yani kama wewe una mtoto wako wa kike ni mwanamwali, waweza kumwozesha hapa msikitini, wala yeye mwenyewe huko hajui, na sheria inasema ndoa hiyo itakuwa ni sahihi. Nafikiri imekaa vizuri sasa, pameeleweka sehemu hiyo.
Kwa maana kwamba unaweza tu kwa sheria ya ndoa ya namna hiyo ukawa umempenda mtu rafiki yako kwamba nimeshakuozesha mwanangu,
Naam, na yule akisema nimekubali kumuoa, tayari ndoa imekwisha
unakwenda kumwambia tu mtoto, wewe mume wako huyo hapa.
kabisa kabisa. Nimekuozesha mwanangu, nimekubali kumuoa, ndoa imekwisha na jambo liko tayari. Wawepo tu na hawa mashahidi na nini na nini, basi vitu vingine vizingatiwe. Kwa hiyo hizi nguzo za ndoa nimesema zina maelezo, lakini inshallah kwa hawa wawili niliowaeleza tutosheke ili tuweze kuendelea mbele inshallah.
Kuna tatizo limeingia kidogo shekhe, kuna swali ambalo limeulizwa siku zile, watu wanataka kufahamu taratibu za ndoa za uwakala.
Naam.
Mimi niko nje, anauliza anataka kuoa. Sharif, nimekuona njoo kidogo. Wewe mwanachuoni usikae huko. Tafadhali. Mimi niwakilishieni, nataka kuoa. Sasa taratibu za sheria za ndoa za uwakala ziko vipi, ambazo mtu hayuko katika lile eneo, yuko nje?
Sawa. Naam.
Lakini kutokana na jibu hilo, kama itawezekana niliulize lili swali moja ambayo limeulizwa siku zile, ili utuletee majibu yote kwa pamoja.
Naam.
Swali lenyewe linasema, ikiwa baba mzazi wa mtoto yupo Dubai, mume yupo Uingereza, mke yupo Dar es Salaam anaotaka kuolewa, lakini taratibu zote za kisheria zimeshafuatwa, mke kazuilika labda kwenda kule na corona imewakuta hilo jambo watu kama miezi miwili nyuma. Wanauliza hivi, pakawekwa kama TV tunaita nini ile kwa lugha ya kitaalam, conference, Zoom conference ile. Ikawa baba mzazi katoa idhini, taratibu za kisheria zote zimefuatwa zote. Swali linakuja hapa katika ufungaji wa ndoa sasa. Baba mzazi yuko Uingereza, linawasumbua watu kidogo, walipata no, baba mzazi yuko Dubai na mume muoaji yuko Uingereza, mke yuko Tanzania. Vichwa vyote vitatu muhimu, lakini viko sehemu tofauti. Shekhe huyo anaozesha sasa ameletewa katika Zoom ile ndoa. Sasa bwana harusi anaonekana pale, baba mzazi anaonekana pale, na hata bi harusi pia anaweza kuonekana. Je, shekhe yuko hapa, baba mzazi, jamaa mnanipata hapo? Tuko pamoja eh? Kamwakilisha mtu ndugu yake huko Tanzania, niozeshe binti yangu huko, lakini harusi tuifanyeni katika Zoom conference.
Sheria inaruhusu harusi hivi au inafanywaje?
Naam. Maswali yote ni muhimu. Lile la kwanza, ndoa za uwakala zikoje? Watukufu wa Islam, na hususan mashekhe zetu, makadhi wasaidizi na wafungishaji ndoa, ziko taratibu muhimu sana za kuzifahamu kabla ya kuvaana na jukumu la kwenda kusimamia ama kuozesha ndoa za watu. Kuna vitu vya msingi sana yahitajika tuvizingatie. Miongoni mwa eneo tata ni katika suala hili la ndoa za uwakala. Unasikia kwamba ndoa hii ni ndoa ya uwakala, ima wali ameweka wakili au mume ameweka wakili. Lakini katika ufungishwaji wa ile ndoa, zile taratibu zenyewe za uwakala hazionekani. Lakini hapa mimi naona tuanze na wale wanaokwenda kufunga ndoa, kwa sababu kawaida utakuta katika jamii zetu tulivyozoea, mtu anakwenda kufunga ndoa anatafuta shekhe wake, na saa nyingine anatafuta shekhe wa bei nafuu, shilingi 5,000 tu atamlipa huyo, atakwenda huko, atakwenda kumuozesha. Hicho kitu ni hatari sana. Tafuta shekhe mwenye uwezo wa kukusimamia katika kitu hiki ambacho nimesema ni mkataba. Ni mkataba, sheria inasema. Hauwezi ukamtafuta mtu tu kwamba wa bei rahisi aende akafungishe ndoa, kwa sababu tu ukimfuata Sheikh Abbas ni shekhe mkubwa atakwambia 200,000 500,000. Sasa kuna tatizo gani kumpa 200,000 mara moja halafu basi ushaoa, lakini jambo lako litakuwa sawa sawa kuliko uokote shekhe, tena ushekhe wenyewe wampa wewe. Maana kuna mwingine atafuta shekhe wake ampa yeye ule ushekhe, wewe utakuwa ndo shekhe wangu wewe, twende ukaniozeshe. Na yule naye ala, ni mimi eh? Hao enda zao, enda oa. Ushekhe kapewa siku hiyo, akifika kule yanafanyika mambo maajabu makubwa, tunashuhudia tukialikwa, tunashuhudia vitu kama hivyo. Kwa hiyo mambo anayotakiwa kuyatambua mtu anayekwenda kusimamia ndoa ni mengi, lakini kuna ya muhimu sana. Lazima ujue huyu mume ni mume mwenyewe hakika ndiye anayeoa au ni wakala. Lakini kama ni wakala anaozeshwaje? Lakini wali ni wali mwenyewe au ni wakala? Na kama ni wakala, huyu wali anaozeshaje? Anaozeshaje? Lakini huyo bibi harusi anayeolewa ni mwanamwali au ni mwanamke mkubwa? Kama ni mwanamke mkubwa, bikira yake imeondoka, alikuwa ana ndoa, alipata ndoa. Kama alikuwa kwenye ndoa ameachika. Kama ameachika, ameachika talaka ngapi? Kama ni talaka rejea, kwa maana ameachika talaka moja ama talaka mbili, muda wake wa kukaa eda ya talaka rejea umekwisha. Lazima hivyo vitu vijue, wewe unakwenda kuozesha, muda wake umekwisha. Lakini kama ameachika talaka tatu, talaka zenyewe kwanza ni sahihi, ameachika talaka sahihi. Lazima wewe unayekwenda kuozesha ile ndoa umuulize yule mwanamke, huyo mume wako amekuacha talaka tatu, ziko wapi? Amekuandikia kwa maandishi? Kama amekutamkia kwa mdomo, amekutamkiaje? Amekuambiaje? Ah, kanambia bwana kila mmoja aishi kivyake vyake, maanake mimi anilishi, anivishi, alafu simuoni, ana mwanamke mwingine huko. Sasa nimekaa miezi 6 naona kimya, ndio hivyo tena nimekuita tena ndo naolewa. Na wewe Fatiha, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwamba maelezo hayo wewe utaweka ndoa juu ya ndoa, utampa mtu mke, mke ambaye ni mke wa mtu, wala ile ndoa utakayoifungisha wewe haitoswihi. Samanini, nazungumza na makadhi wasaidizi, wafungishaji ndoa, maimamu, waalimu wa madrasa na watu wanaochukuliwa kwenda kufungisha ndoa. Lazima kuangalia hili eneo, lazima hayo yote uyahoji. Ukishapata usawasawa ndio utamuuliza uko tayari kuolewa?
Huyu anayetaka kukuoa unamjua? Anataka kukuoa kwa mahari gani? Umekubaliana naye? Ameshakupa au deni? Lazima umuongoze, umsaidie. Hayo na mengine mengi. Sasa nirudi katika uwakala. Uwakala katika ndoa, walioruhusiwa ni watu wawili. Ni walii anaweza kuweka wakala na mume anaweza kuweka wakala, ila mke hawezi kuweka wakala aolewe kwa niaba yake, ataolewa huyo mwenzie. Akimpisha mtu pale, yeye amekufa. Tena mke achilia mbali kwamba yeye hawezi kuweka wakala, hata pia kuwekwa wakala yeye haiwezekani kwa mujibu wa sheria. Sawa? Ama kumpa mtu wakala pia haiwezekani. Sawa? Hivyo vitu atakiwa vijulikane. Kwa hiyo wenye uwezo wa kuweka mawakala katika masala ya ndoa ni watu wawili. Ni wali. Wali anaweza kuweka wakala na mume anaweza kuweka wakala. Wali wakala wake atafanya kazi ya kuozesha kwa niaba yake. Mume wakala wake atafanya kazi ya kuoa kwa niaba yake. Sasa huyu wali, huyu wakala wa wali, wakala wa wali, sijui tunasikilizana, sijui maneno ni magumu, lakini nafikiri tunakwenda vizuri eh? Huyu wakala wa wali, kama yeye mwenyewe huyo wakala ndiye anayeozesha, na ndio inavyotakiwa. Wali anatakiwa aozeshe yeye mwenyewe. Kama yuko shekhe ni kumuongoza tu yule wali aozeshe, kuozesha mtoto wake au yule maulia wake, yule harusi wake amuozeshe. Sasa huyu atakiwa aseme, fulani bini fulani, nimekuozesha wewe. Nasema kwa Kiswahili ili tuelewane.
Sikilizeni matamko haya, watu wanavuruga ndoa.
Nimekuozesha wewe, nimekuozesha fulani binti wa fulani aliyenipa uwakala mimi.
Ndio tamko hilo.
Lazima iwe hivyo. Sawa?
Nirudia.
Nimekuozesha wewe.
Ngoja Sheikh. Taratibu, maana yake hatari.
Atamuita Uthman Zubair, ataitikia mume labbaika, wanaitikia labbaika au naam. Katika kuitikia wala sheria haikujali, aitikie vile wataki sema haya, kashasikia huyo, kashaelewa kinachosemwa.
Tupe tamko. Tamko.
Zawajtuka kwa Kiarabu, nimekuozesha wewe. Zawajtuka, nimekuozesha wewe. Kukuozesha nani? Nimekuozesha Rahma, manake ni Athmani Zubeiri. Sawa? Rahma binta Omari, nimekuozesha Rahma binti wa Omari, Omari ambaye muwakili ndo aliyenipa uwakala mimi. Kwa lazima useme neno muwakili kwa Kiswahili, aliyenipa uwakala mimi hapa niozeshe kwa niaba yake.
Lazima utamke hivyo.
Hapo wakili amefanya majukumu yake kwa usahihi, ndoa hiyo itakwenda sawa.
Pakikosewa tamko
Kama hakuna neno muwakili, inna lillahi wa inna ilaihi, aliyenipa uwakala mimi, akisema tu nimekuozesha wewe, na yule akasema nimekubali kumuoa.
wa ina ilahi.
Ah, wewe uliozesha nani? Ah, mimi ndo nilopewa uwakala na wali. Sasa kama wewe umepewa uwakala na wali, halafu aliyekupa uwakala hujasema, naam, yako maelezo lakini yako mbali, yako mbali.
Jamani, twendeni taratibu mambo haya.
Hapa panataka uangalifu, hapa panataka uangalifu kweli kweli, hapa panataka uangalifu. Huyu ni wakala wa wali. Tumwangalie wakala wa mume, wakala wa mume
Yani ni hivi hapo wakala wa mume sasa, kwamba bwana, mimi niko mbali, nenda mahala kanipigie goti, kaniolee binti fulani kwa niaba yangu mimi, si ndio eh?
ndo huyo
Sasa ndo huyo anakwenda kuoa, huyo ndoa yake inafungwa vipi shekhe huyo?
sasa anakwenda pale, yeye atakiwa aseme qabiltu, nimekubali mimi, yani naam, qabiltu, ndiyo nimekubali mimi, zawajaha, kumuoa mwanamke huyu, lahu. Ili neno dogo tuliwepo, maana kama mengine naona ni marefu. Lahu, sheria inasema qabiltu zawajaha lahu, Nimekubali mimi kumuoa mwanamke huyu kwa ajili yake huyo aliyenituma. Usiseme nimekubali kumuoa alafu ukanyamaza, utakuwa umeoa wewe. Lisipokuwepo hilo tamko lahu, herufi mbili tu hizo, sheria yasema herufi mbili lahu. Kama hautatamka hiyo lahu, nimekubali kumuoa kwa ajili yake huyo aliyenituma, haukutamka wewe hiyo kwa ajili yake huyo aliyenituma, mke yule ni wa kwako wewe, ndio ulooa, na ukimbeba kumpelekea yule bwana kule, wanakwenda kuzini na hakuna ndoa, mambo yote yameharibika.
Sheikh, Allahu Akbar. Hapo tulia kidogo.
Na wallahu a'lam.
Ndugu watazamaji, mada ya ndoa nzito kweli kweli na vipengele vizito. Naona ndugu watazamaji mnaotufuatilia na tuliokuwepo msikitini, namna gani kwamba usijibebee tu shekhe ovyo ovyo akaenda kukuozesha au kukuozeshea mwanao ndoa ambazo zinahitaji vipengele vya sheria namna hii. Tumeliweka ili darasa tupate kusaidiana. Ni bora ucheleweshe ukatafute mtu ambaye una hakika kisheria ana uwezo mkubwa wa kufanya ndoa hii, na ikiwezekana jaribu kumuuliza. Mashekh mnaotutazama na mnaotusikiliza hapa, ikiwa umeletewa hata milioni 1 kwenda kuozesha na kama vipengele vya ndoa huviwezi, acha, unaenda kuzidisha watu.
Allahu akbar.
Hata kama siku hiyo ndio umeshikwa kitoweo, hakuna nyumbani, kaja mtu, mwambie utaratibu wa ndoa za namna hiyo sijajifunza, sizielewi vizuri, na kuomba nikupeleke kwa shekhe fulani atakusaidia kuifunga ndoa ya namna hiyo. Hili ni angalizo katika mada na hili darsa, kwa sababu matatizo yamekwisha kuwa mengi. Tufuatilie, afu angalia ndoa zilizofanyika huko nyuma, watu wanaishi vipi mpaka dakika hii. Sheikh, umemaliza swali?
Naam. Nimemaliza ndoa, bado lile la pili uliniuliza swali la Zoom conference kwamba bwana harusi yule pale, wali yule pale, bi harusi pia anaonyeshwa katika hiyo Zoom conference, mashahidi wako hapo, watu wanashuhudia ndoa hiyo.
Zoom.
Je, ndoa hii sheria inaisemaje? Watukufu wa Islam, katika sheria ya ndoa kuna mambo mengi sana yanayotakiwa kuzingatiwa. Miongoni mwa vipengele ambavyo vinataka kuzingatiwa ni ile lugha ya kisheria, wa hudhuru shahidai adlin, wahudhurie katika ile ndoa mashahidi wawili waadilifu, watakiwa wahudhurie. Lakini lazima pia kupatikane hiyo sigha ya ndoa kwa maana ya ijab na kabul, kwamba wali aozeshe na mume akubali kuoa. Na ndio maana wakasema lazima lugha inayotumika hapa iwe inafahamika, inasikilikana kwa mume na walii, lakini inafahamika na inasikilikana kwa mashahidi. Sasa kama hayo yatakuwa yamezingatiwa, yani mashahidi wanaishuhudia ndoa hakikatan, lakini wali na bwana harusi wanasikilizana hakikatan, wali na bwana harusi wanasikilizana, wanafahamiana lugha, hata kama itakuwa ni kwa hiyo Zoom conference, hilo sheria itakuwa haina pingamizi. Lakini tutahadhar na khadaa, udanganyifu na tazwir ya ulimwengu huu tuliokuwa nao wa hadaa. Kama bwana harusi mwenyewe anamjua exactly wali wa bibi harusi au mzazi wa bibi harusi ndio huyu, anamfahamu. Maanake kuna ndoa nyingine mtu anatoa posa anakwenda kuposewa mwanamke, yeye huyu mwenyewe hajawahi kufika kwa upande wa hao anaowaposa, hajawahi kufika. Baba wa bibi harusi hamjui, hajawahi kumuona, wala hamjui yoyote katika mawalii wake wa kisheria wala wasimamizi wake wa kawaida. Sasa katika sura kama hiyo, kama wewe baba wa bwana wa bibi harusi humjui, wali mwenyewe exactly humjui, masala hayo ya conference Zoom yataka uangalifu mkubwa, unaweza usifikie katika malengo. Lakini ikiwa ni hakika, Sheikh Abbas huyu namjua, mwanawe ndo nayemuoa, na mashahidi wale pale nao wanasikia, Wameona, watu wote wanasikilizana kwa pamoja. Hakuna kipingamizi, hakuna kipingamizi katika sheria hiyo. Ni sawa sawa na kushuhudia. Wanasema wenyewe wa hukumu at-tiligraf hukmuhu hukmu al-khabar. Haya mambo ya kimtandao, mambo yoyote ya kisheria yatakapopita katika mambo ya kimtandao yatapata hukumu ya habari. Ukweli wake utakuwa ukweli na urongo utakuwa ni urongo. Wallahu a'lam.
Kuna swali kwanza, mkitaka kutufuatilia kwa maswali tupigie ni namba 0715 67 66 21, 0715 67 66 21, 0715 67 66 21 kwa ajili ya maswali. Kuna swali Sheikh.
Naam.
Kawaida hutokea saa nyingine matatizo kwenye ndoa, katika hutuba misikitini. Hebu tuambie, aweza mtu akatoka maamuma tu akakosoa pale? Sasa tunataka kufahamu kuisoma hutuba ya ndoa katika akdi, katika harusi ni sunna, wajibu, sharti au fardhi? Kuisoma doa, kuisoma khutba. Na je, Mtume alisoma khutba? Mtume Muhammad alipoozesha alitoa tu tamko au alikuwa na khutba maalumu kama tulivyozoea, alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina ila akhirih, kama tunavyosoma zile khutba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunataka kuijua hii khutba ya ndoa katika ndoa, sunna, wajibu, sharti, na kafanya nani?
Naam. Hutuba ya ndoa ni sunnatun muakkadatun. Hutuba ya ndoa ni sunna yenye kukokotezwa. Hutuba ya ndoa imethibiti katika hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwozesha Fatima, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwozesha Zainab na ndoa nyingine mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma hutuba ya ndoa. Katika sheria, hutuba ya ndoa hii inayosomwa kwenye ndoa hii inaitwa hutubatul haja. Hutubatul haja, hutubatul haja ndoa hii, alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, na zile aya za takwa, ya ayuha nnasu taqu rabbakum na ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Na hutuba hii pia imewekewa utaratibu wake, yatakiwa iwe ni fupi. Jamaa yule ndo tayari pale leo atakuoa, bibi kule ndo anangojea. Hutubatul haja yatakiwa iwe fupi kabisa. Kwa hiyo ni hutuba ya kisunna na imesoma na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wamesoma masahaba na wamesoma tabi'in na salafu salih, watu wamesoma. Kwa hiyo ni sunna, ni sunna, ni sunna. Wallahu a'lam.
Kwa hiyo msikitini, ikiwa wewe baba mzazi mwenyewe bila ya kupitia shekhe tu msikitini na watu wamejaa kama hapa Mtoro, ukamwambia bwana harusi njoo bwana, akafika pale ukamwambia bila khutba wala nini, akamwambia Sheikh Abdallah piga Fatiha, akapiga Fatiha, akasema nimeshakuozesha mtoto wangu, na yule akaitikia nimemoa, bila khutba, bila khutba ya ndoa, ndoa ile imesihi.
Naam, wali akiiozesha ndoa katika masharti yote yaliyotajwa ya ndoa bila ya hutuba ya ndoa, ndoa inakuwa ni sahihi, imesihi, haina mushkeli wowote.
Ina maana kwamba sio kama kutosoma hutuba ya ndoa kukafanya ile ndoa isisihi, haimo hiyo insha Allah.
Haimo.
Kwa hiyo akitokea shekhe labda pengine hajui hutuba ya ndoa, anajua kusema matamko tu, ndoa imefia, alimradi yale masharti yamefuatwa.
Naam. Almuhimu masharti yamezingatiwa.
Swali, kuna swali bwana?
Naam.
Insha Allah. Jamani, twendeni na mfumo wa maisha. Kwa wale tuliowapa namba ile ni namba ya maswali, sio ya kupiga, sababu tuko msikitini tunashindwa. Naam,
Allah.
kuna swali. Basi wakati tunasubiria ni kupiga swali lingine Sheikh.
Naam, naam.
Kumradhi, aina gani ya wanawake ambao ndio tu kisheria mwanamme anaruhusiwa kuwaoa?
Bismillah. Oh, mashallah.
Kinyume cha kina mama wa namna hiyo Huna ruhusa ya kuwaoa.
Naam. Swali muhimu sana. Tukizungumza masala ya ndoa pia yatakiwa tuzingatie. Nijibu au anauliza? Anauliza.
Basi lijibu hili kwanza.
Naam. Watukufu wa Islam, kwa mujibu wa sharia ya dini ya Kiislamu, wako watu tumeharamishiwa kuwaoa. Katika njia ya kiujumla, tulioharamishiwa kuwaoa wamegawanywa katika makundi makuu matatu. Kundi la kwanza ni kundi la nasab, watu ambao tuna nasabu nao haturuhusiwi kuwaoa. Nasabu vipi? Yani tunaonasibika nao ni mama, ndugu yako wa kike, yani dada yako mlozaliwa, mtoto wako uliomzaa wewe mwenyewe. Huu ni mfano wa watu wa nasab ambao hatufai kuwaoa. Halafu kuna kundi la kunyonya, kuna watu tumenyonya nao, hili ni kundi la pili. Kuna ambao tumeharamishiwa kuwaoa kwa sababu tumenyonya nao. Kawaida hapo zamani na mpaka sasa inaendelea, saa nyingine huwa mama anajifungua mtoto halafu mama anafariki. Sasa hivi kuna mambo ya lactogen, sijui Cerelac. Zamani alikuwa hakuna Cerelac. Mtoto pale amezaliwa, mama amekufa, mtoto yule anachukuliwa anapelekwa kwa mama anayenyonyesha. Sawa? Pelekwa kwa mama anayenyonyesha, yule mama anamlea yule mtoto. Na hii ilikuwa ni njia salama sana kwa afya na hasa hasa afya ya akili za watoto. Lakini siku hizi kuna mambo ya kisasa ya Cerelac, watoto wote wanakuwa kama kuku wa kizungu. Sasa hapo zamani ilipokuwa Cerelac hakuna, ilikuwa ndo mtoto kama hivyo wa kiume amepelekwa kwa mama anayenyonyesha, na pengine yule mama pale anayenyonyesha ana mtoto wake wa kike, au ameletwa mtoto wa kike mwingine pale kuja kunyonya. Sawa. Kwa hiyo yule mtoto ambaye umemkuta pale ananyonyeshwa, umenyonya naye, hata kama hamkuzaliwa baba mmoja mama mmoja, midamu mmenyonya pale, huyu ni mtu ambaye umeharamishwa wewe kumuoa. Kwa hiyo kuna kundi ambalo tumeharamishiwa kwa sababu ya kunyonya. Sasa inaendelea, yule aliyonyonya pale mwanawe na mdororo wake wote, huwezi wewe tena kuwaoa wale ni nduguzo, kama vile ambavyo huwezi kumuoa mtoto wa ndugu yako wa kike. Haya, kuna kundi jingine hawa kwa sababu ya ukwe. Kuna kundi la tatu ili kwa sababu ya ukwe. Mama mkwe wako hauruhusiwi kumuoa hata kama mwanawe ushamwacha, hata kama mwanawe ushamwacha. Lakini pia vile vile mkweo, yani mke wa mwanao wa kiume ameoa akawa na mke wake, hata wakija wakiachana, sawa, yule mwanamke wewe tena ni nani? Ni mkweo, huwezi kumuoa. Lakini kundi jengine tumeharamishiwa kuwaoa kwa sababu ya kukusanya. Kukusanya, kama hutakusanya waruhusiwa, lakini ukikusanya umezuiwa. Huyu ni mama mdogo na shangazi wa mkeo. Usioe wewe mkeo yule ukaenda ukamuoa mama yake mdogo au ukaenda ukamuoa na shangazi yake, kama ambavyo tumezuiwa kukusanya mtu na dada yake, kwamba mke wako ana dada yake, kwa hiyo enda kuwaoa wale wote, haifai, haifai. Kwa hiyo ukiondoa grupu hilo tulioharamishiwa kuwaoa, waliobaki wote ambao ni mahram tunaruhusiwa kuwaoa. Wallahu a'lam.
Swali jina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Jina langu naitwa Shaabani Ibn Talib.
Naam.
Swali ambalo nauliza ni mwanamke aliyesilimu, je, ni wajibu kuwa na wali?
Ndio.
Na ikiwa ndugu zake wote wamemkataa baada ya kuona ukweli kusilimu, na ameoa bila kujitambulisha kwa wazazi wa mke, je, hii ndoa itakuwa inaswihi?
Maswali mawili hayo. Sawa sawa.
Ndio.
Mwanamke aliyesilimu ni lazima kuwa na walii, na mtu aliyeoa bila ya kujitambulisha kwa wazazi wa bi harusi, ndoa hii ni sahihi? Watukufu wa Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la nikaha illa biwaliyin wa shahidai adlin, hapana ndoa inayosihi isipokuwa ndoa iwe na wali na wawepo mashahidi wawili waadilifu. Mawali hawa wako katika ngazi.
Kuna mawalii hao maaswaba, tumetajiwa siku hiyo hapa, mawalii wale maaswaba, baba, babu, kaka, maami, mpaka maaswaba wote wamekwisha. Halafu kuna mawalii, kuna walii anaitwa hakim. Hakim. Lakini pia vile vile kuna walii ambaye amepewa uwalii na yule mwenyewe anayetaka kuolewa. Haya yote ni madaraja ya mawalii. Wenyewe wanasema kuna mawalii maasaba, kuna mawalii mahakim, hakim alhakimu shar'i, hakimu wa kisheria, so hakimu mabano A 15 15 6, alhakimu shar'i, hakimu wa Qur'ani na Sunna, yani ndo kadhi, si ndio bwana? Halafu kuna wali anayeweza kuchaguliwa na huyu mwenyewe anayeolewa. Nataka nijibu swali lake la kwanza kwamba mwanamke yoyote ni lazima awe na wali. Akawa huyo aliyesilimu, huyo mwanamke aliyesilimu anatakiwa aweke wali, kwa sababu yeye amesilimu, wali wake namba moja ni hakim, alhakimu shar'i. Alhakimu shar'i hayupo, kadhi hawa makadhi, hata kama kadhi mwenyewe, tena wameandika katika vitabu, hata kama kadhi mwenyewe ghairu ahli, ukisoma katika Mughni al-Muhtaj, ukisoma katika I'anatu Talibin, ukisoma vitabu vikubwa vya sheria tunavyovitegemea, wanatetea sana suala la kadhi. Hili suala la kadhi ni nyeti, maana kuna watu wanadharau sasa, kadhi mwenyewe huyu kadhi gani? Kadhi mwenyewe mbona bado hajatimia? Wanasema hata kama huyo kadhi ni kadhi jina, watu wamekubaliana tu kwamba huyu ndo kadhi wetu. Midamu watu wamekubaliana katika hilo, huyo pia ana nafasi yasikilizwe. Kwa hiyo kama huyo kadhi huyo labda hauko naye, uko katika nchi yenu, manake twazungumza na Tanzania pamoja na Afrika na dunia, watu wengine wako mbali huko wanatusikiliza, wanatufuatilia. Wewe huko uliko, huyo binti aliyesilimu ndo wazazi wake hawawezi kumuozesha kwa sababu ametofautiana nao dini, si ndio? Lakini hapo alhakimu shar'i, mwanasheria wa Kiislamu hakuna ambaye amesoma Qur'ani na Sunna vizuri, ametimia, sawa. Lakini pia huyo kadhi, hata kadhi ambaye bado hajatimu, kadhi yule wa kupewa hadhi na heshima na Waislamu kwamba wewe ni kadhi wetu, pia hayupo. Huyu mwanamke huyu lazima aweke walii, yeye mwenyewe atampa uwalii adilan min almuslimin, mtu muadilifu katika Uislamu. Atamwambia yule mtu, atampa uwalii, atamwambia hivi, wanisikilize wanawake, atamwambie wallaituka amra nikahi, wallaituka amra nikahi, nimekupa wewe usimamizi wa jambo la ndoa yangu. Yule mtu atakiwa aseme kabiltu, nimekubali mimi kuwa msimamizi wa jambo la ndoa yako. Kwa hiyo yule atakuwa ni walii wa yule mwanamke mpaka kufa, sawa? Kwa ndoa ile moja atakuwa ni kwanza uwalii, maana atakuwa msimamia yule. Wengine wanajua uwalii akishaozeshwa tu akimaliza pale umemalizika. Ukishapewa hayo mamlaka, wewe ndio msimamizi wa yule katika mambo yake, utamsimamia. Kama umepewa na sheria hilo la ndoa ambalo kwamba ni kubwa, maana yake mambo mengine yote wewe utasimamia kesi zake, ndoa yake.
Yani kwa maana ukishapewa hukumu ya uwalii ukasimamia uwalii wa ndoa, matatizo ya yule binti au yule mwanamke yote utakapoitwa ni wewe.
Ya marhaba, ya marhaba, wewe ndio mwenye mamlaka hiyo.
Sio unapigiwa simu not reachable.
Wewe ndiye mwenye mamlaka hiyo. Kwa hiyo hata akiachika anataka kuolewa tena na mtu mwingine, hana haja ya kukwambia maneno hayo, anakuita tu, baba, tayari ile imeharibika, njoo tutengeneze mambo mapya. Kwa hiyo kama kawaida, kama kawaida, sawa, tayari ulishamwambia nimekubali kuwa wali wako. Kipengele cha pili cha swali ni kwamba je, kumuoa mwanamke ilhali wazazi wake hawafahamu, mawali wake hawafahamu, hiyo ndoa inaswihi?
Swali.
Labda na mimi niulize swali, umemuoaje? Ili tuweze kwenda vizuri. Umemuoaje wewe? Wewe mwenyewe umemuoaje?
Manake kama ndio hiyo, la nikaha illa biwaliyin wa shahidai adli, hakuna ndoa isipokuwa kwa wali na mashahidi wawili waadilifu. Mlitengeneza utaratibu gani mpaka mkaoana? Naam, twaweza tukamjibia Alhabibi kwamba labda huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke mkuu thayib, sio mwanamke bikira. Halafu huyu mwanamke alikwenda kwa walii wake, alikwenda kwa walii wake, yani baba yake mzazi, akamwambia kwamba baba, mimi nimepata mume, nataka uniozeshe. Baba yake akakataa kumwozesha, baba yake akakataa kumwozesha. Kukataa huku kunaitwa taazuz au kunaitwa adhlu. Maanake kukataa kuna design mbili. Adhlu, kukataa ambako ni adhlu ile, wala ta'dhuluhunna, Mungu alisema ndani ya Qur'ani, msiwazuie hawa wanawake kuolewa. Kuzuiwa kwa adhlu, wanatuambia wanasheria, ni mzazi kupiga kona, haonyeshi ushirikiano tangu alipoambiwa taarifa hiyo. Sasa kama itakuwa huyu mwanamume aliyemuoa huyu binti bila ya taarifa nyumbani kwao, kwa maana akaenda akaweka walii mwingine, walii akawa ni hakimu wa kisheria. Maanake pia kuna utaratibu wa kuweka huyo walii, sio anybody. Kuna utaratibu lazima uzingatiwe. Sasa kama wali alikuwa na taazuz, alikuwa na adhlu, anakataa, sawa, huyu bwana akenda akaweka wali mwingine, akamruka wali yule, akaoa ile ndoa, ndoa ile itakuwa sahihi, ndoa ile itakuwa sahihi. Lakini kama wali hana adhlu, hana taazuz, amerukwa tena, hayuko safari, wala hakuna prosesi zozote zilizozingatiwa kumshirikisha yule wali, ameolewa tu yule binti kinyemela, hapo hakuna ndoa. Wallahu a'lam.
Swali.
Salamu alaikum. Mimi Mahmud Rajab Nzota. Shekhe, mimi nilikuwa na swali la kuuliza, liko karibu na hilo ulilotoa sasa hivi, isipokuwa kuna binti na mzazi wake ambaye ni mzazi wa yule binti.
Naam,
Sasa yule binti kataka kuolewa, yule binti ana mtoto, ana mdogo kaka yake.
sawa.
Kaka yake yule ndo akajivisha uwalii bila mzee kufahamu, akamuozesha yule dada yake. Je, harusi hiyo inakuwa, ndoa hiyo ikoje?
Koje? Naam, yani wali namba moja amerukwa, wali namba moja amerukwa, wali namba mbili amerukwa, ameozesha wali namba tatu. Wali namba moja ni baba, wali na baba mwenyewe yupo, si ndio? Baba mwenyewe alikuwa yupo. Wali namba mbili ni babu, yawezekana babu ikawa kafa au kama mwenyewe alikuwa yupo, haya. Lakini wali namba tatu ndiyo kaka. Kaka amekwenda akaozesha harusi huko, wala baba pengine hajaambiwa, hajashirikishwa, si ndio? Harusi tu imeozeshwa huko. Ndoa hii wanasheria wanasema batil, wallahu a'lam, sio sahihi.
Kuna mitihani sana katika somo la ndoa hili. Kuna vurugu kubwa kweli. Yaani inaonekana kama baada ya Ramadhani pafanywe semina maalum, isichanganywe mada yote, kama ni mwezi, si wiki hivi. Tuelekezane haya mambo kisawasawa haya. Tuelekezane kisawasawa. Tunaweza tukasema tuna darasa msikiti wa Mtoro siku fulani, labda Jumamosi kutokea labda saa 10 mpaka magharibi, kila Jumamosi ndani ya mwezi mmoja. Haya mambo inshallah Mungu atatupa nguvu yawekwe darasa sasa.
Allahumma amin.
Si lazima kwenye TV, la, darasa sasa liwekwe la haya mambo haya mazito sana haya. Watu wanajihusishia husishia sana. Naam.
Nataka kuuliza Shekhe, nini kifanyike sasa hivi?
Kutoa elimu namba moja ndio hii tunatoa. Hatua ya kwanza ni kutoa elimu, na ndio hii tunaitoa hapa na dunia inatushuhudia, tunazindushana inshallah.
Alafu watu swali lingine hapa, kuna swali shekhe limeletwa linatisha hilo swali, lakini ndio swali. Anasema nini hukumu ya mume ambaye katekwa na majini?
Naam.
Mume katekwa na majini, majini wamemteka, sijui usiku au baharini, haonekani, lakini baadaye Kisha kadhi akaivunja ile ndoa. Je, hapo anasema nini? Hapo ataachiwa mke wake? Ni haki yule bwana kuwa naye? Yaani kwenda kwa mke wake atakuwa huru?
Naam. Naam, nimeelewa swali. Kama itatokea, na hii ni katika maeneo muhimu sana watukufu wa Islam, takiwa tuwe makini, tuwe makini sana. Saa nyingine inatokea katika maisha, achilia mbali hii kwamba mwanamume amechukuliwa na jini, mwanamume tu ameenda mbali na mke wake, na suala hili watu wanalitolea sana fatwa kwamba wewe mume wako una muda gani hujaonana naye? Ah, sasa hivi huu ni mwaka, kashakuacha huyo, ndoa hakuna, unaweza kuolewa. Unaona, yani mtu anachukua ukadhi, anafasakhi ndoa, anavunja ndoa, kwamba bidamu mwanamume yuko mbali na mke wake kwa muda wa mwaka, kwa hiyo ndoa imevunjika. Nani kakwambia imevunjika? Yatakiwa kuna utaratibu. Haivunjiki kwanza yenyewe, haivunjiki tu tilqaia kwamba kwa kuwa mwanamume yuko mbali na mwanamke yuko mbali ndoa ishavunjika hiyo, unaweza kuolewa bana, ishakwisha hiyo. Haivunjiki hivyo. Sasa kikawaida mwanamume anatakiwa kuna huduma azitoe, kuna haki za ndoa zile zote zipatikane. Mwanamke apate chakula, mwanamke apate mavazi. Ndugu zanguni katika imani, wanawake wanalalamika hawanunuliwi nguo hata zile za sheria. Kuna nguo zao za kisheria za kipindi cha baridi na kipindi cha joto, fasulu shitai wa fasulu saif, kwa mujibu wa sheria mara mbili. Acha haya madera yao, kila kukiwa na harusi, haya ukiwa na hela utanunua, lakini kuna zile nguo za sheria lazima wapate. Mwanamke lazima apate nini? Apate mahala pa kukaa. Wako wanawake wanatangatanga, watu hawajawaweka katika maskani zinazoendana na wao, makazi ya kutulia. Wanawake wanataka matibabu, wanataka kuhudumiwa, lakini mwisho wanataka huduma ya mahusiano ya kimwili, huduma ya mahusiano ya kimwili ili kulinda ndoa iwe inaendelea. Sasa itakapotokea mwanamume yuko mbali na mwanamke, mwanamume yuko mbali na mwanamke, yuko mbali katika sura mbili. Sura ya kwanza, mwanamke anafahamu kwamba mume wangu yuko Saudia anasoma, mume wangu yuko Uingereza anafanya kazi fulani kwa muda wa miaka kadhaa, halafu atarudi. Kuna mawasiliano, kuna mahusiano, wanazungumza, wanasema, anasaidia mambo ya nyumbani. Hii ndoa hii iko salama, nafikiri sote hatuna mushkeli, si ndio? Ndoa hii ni sahihi, iko salama. Kuna mwanamume yuko mbali, mwanamke anajua kama mume wangu yuko Italia, lakini hakuna salamu, hakuna kalamu. Ndoa hii pia nayo bado iko salama, ila tunasema mwanamke anapata madhara, hapati chakula, hapati huduma zake, hakutani na yule mwanamume kimwili. Lakini pia huyo mwanamume yuko mbali, hana salamu, hana kalamu. Huyu mwanamke yuko katika madhara. Kama mwenyewe ataona madhara haya anaweza kuyahimili, atasubiri. Na ile ndoa sheria imeiweka, hii ndoa ipo, haijavunjika, lakini mwanamke anapata madhara. Huyo mwanamume uko aliko anapata unity za madhambi. Wewe una madhambi ya chakula, madhambi ya hivi, madhambi, anapata madhambi huko. Huyu mwanamke anapata madhara. Akiwa mwenyewe madhara sasa yamemshinda, atakwenda kuivunja hiyo ndoa, au inawezekana ndoa hiyo ikavunjwa na kadhi, lakini haivunjiki yenyewe, haivunjiki yenyewe. Sasa huyu aliyekuwa mbali kachukuliwa na jini, watu wakawa hawajui yuko wapi, akakaa mpaka muda mina zaman, akaja akaibuka. Akiibuka huyu mwanamke ni mke wake, huyu mwanamke ni mke wake. Wanasema labda kama itakuwa amefanya faskhi au ndoa ile kadhi ameivunja, lakini wengine katika wanasheria wanasema hapana, mwenyewe amerudi. Ndoa ambayo itakuwa imevunjika moja kwa moja ni ya yule aliyekufa alafu akafufuka. Mtu kafa kabisa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiuni, mchele jamani, hitima tumefika makaburini na nini, daktari kathibitisha huyu kafa.
Halafu tunataka tumzike mule kaburini, watu wataka kuondoka, wanasikia kaburi linacheza. Jamani, fukua fukua, mtu atoka pale akohoa. Namna gani? Wanasheria wanasema hapa hakuna cha namna gani. Si alikufa, ilithibitishwa na daktari kwamba amekufa. Huyo bwana hana mke, na si mke tu, hana na mali. Mali watakiwa warithi wagawane kama kawaida, hata kama yupo, sababu haya ni maisha ya pili. Huyu kaja maisha ya pili, maisha
Jamaa, ilmu hizo, ilmu hizo. Mnaona raha jambo hilo jamaa? Sio mchezo. Sasa ndio wewe shekhe umekaa unaulizwa maswali kama haya. Bora useme tu mie elimu hii siifahamu. Usio najibu tu. Ndio lengo la kuweka kipindi hichi, tuwatahadharishe baadhi ya watu ndani na nje ambao wanaziona ndoa zao zina matatizo, kuna mashakili makubwa kweli ndani ya ndoa. Ndio maana kwa hiyo bora kutafuta mtu mwenye kufahamu aliyosomea masomo haya na elimu hii. Kuna swali, naona muda mrefu sana maskini. Maswali ya ndoa yanakuaga mengi kwa sababu hamna mtu aliosalimika, unajua eh?
sio mchezo. Naam.
Twende.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, mimi kwa jina naitwa Suleiman Abedi.
Wa alaikum salam. Sikusikii vizuri, zungumza nikusikie.
Kwa jina naitwa Suleiman Abedi.
Naam.
Swali langu ni kwa upande wa hawa ambao wanahusika katika kuozesha, japo mzee amegusia kiasi fulani.
Naam. Naam.
Sasa ikiwa baba amefariki, kama inavyojulikana, kuna sehemu huwa anaweza akawa amechukua, amemuoa mama, baba mdogo au baba mkubwa.
Ndio.
Sasa watu huwa wanapelekea hili swala la ndoa kwamba huyu aliyochukua hii nyumba ndio ambaye anahusika, lakini kwa mpangilio wa ndoa ulivyoeleza kwamba akitoka baba anakuja babu, akitoka babu anakuja kaka.
Naam.
Sasa kwa ndoa hii ambayo imeozeshwa na baba mdogo au baba mkubwa, hali ya kuwa kuna ambao wanahusika katika hili swala la kuozesha, huyu mtu kaolewa na amezaa watoto wamekuwa, akaja akafahamu kwamba ndoa yangu mimi ina mushkeli, hawa watoto wana yani katika hukumu inakuwaje?
Swali zuri sana. Naam, swali zuri, lakini tutanabah kitu kimoja. Tutanabah kitu kimoja kwamba wali namba moja yupo, wali namba moja mwenyewe yupo, halafu akaja akaozesha wali namba tatu alomtaja ambaye ni baba mdogo. Huyu baba mdogo kama atakuwa amepewa mamlaka na wali namba moja, anachotakiwa ni kuzingatia tu yale masharti ya wakala, kwamba mwenyewe yupo amenipa uwakala mimi kwa niaba yake. Sawa? Kama hayo yamezingatiwa, ndoa hiyo ni sahihi. Lakini wali namba moja yupo, namba tatu baba mdogo anaozesha, hajapata mamlaka, hajapata ile power of attorney mnasema, si ndio? Nguvu kutoka kwa mamlaka husika. Shekhe, ndoa hiyo ni ndoa fasidi. Nimesema ndoa hiyo ni ndoa fasidi. Na watoto waliozaliwa, watoto wao watakuwa wamezaliwa nje ya ndoa. Hakuna maneno hapo ya kufanya.
La ilaha illa Allah.
Hakuna maneno ya kufanya. Wamezaliwa nje ya ndoa. Kwa hiyo hapo ni wewe tu, usiogope kwanza. Muulize yule baba mdogo, siku ile ulivyoozesha mzee mwenyewe ndo alikupa mamlaka, itakuwa haijambo. Sawa? Akisema mimi mwenyewe nimekupa kaozeshe kwa niaba yangu. Basi kapata uwakala, si ndio? Kwa hiyo akiozesha pale itakuwa yuko sawa. Lakini kama ni kinyume chake, tulia tu. Kama ni kinyume chake, ndoa itakuwa haiko sawa. Hivyo ndoa yatakiwa iozeshwe tena. Ndoa fasidi inaozeshwa tena, inaozeshwa. Atafutwe shekhe, taratibu zizingatiwe, iozeshwe ikae sawa. Ataibu min dhanbin kaman la dhanba la. Watu wakishasahihisha, Mwenyezi Mungu afallahu amma salaf, atasamehe yaliyopita.
Ipo haja misikitini kuwekwa somo la ndoa na mirathi. Ipo haja kwa hali tunaoenda nayo na maswali tunaokutana nayo, ipo haja kwa wiki pasomeshwe masomo haya ya mirathi na ndoa, ama sivyo vurugu zitaendelea. Watu wajitoe, watu wakatae wenyewe kuhudhuria kwenye madarasa, lakini madarasa yarejeshwe ya hizi ilmu yarejeshwe inshallah. Wanatusikia? Naam, swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam.
Kwa jina naitwa Yusuf Hassan Ismail. Shekhe, mwanzo ulizungumza kuhusiana na swala zima la nguzo za ndoa na ukasema mtu ambaye mwenye kustahiki kumwozesha yule binti ni waliyul amri, Na akikosekanika yeye basi zitapatikanika taratibu zingine au wakala atakayepewa wakala na waliyul amri.
Naam.
Mimi swali langu ni kwa huyu shekhe huyu kazi yake kubwa kidini ni ipi? Kwa sababu watu wengi huwa wanaamini ya kwamba yule shekhe naye ana jukumu la kuozesha kama huyu waliyul amri. Sasa inatupa tabu, na huyu shekhe kama akikosekanika huwa watu wanatafuta sehemu mbalimbali, hata mwingine kusafiri ili mradi shekhe apatikanike pale. Je, huyu shekhe pia asipopatikanika hii ndoa inasihi? B, kuna muda ambapo tunapotaka kuozesha huyu shekhe huyu huwa kabla hajaozesha, tunavyosema sisi, anapewa nafasi ya kwenda chumba cha mwanamke au binti anayetaka kuolewa, akamuulize, je, umekubaliana na ile ndoa tunayoipitisha? Je, kisheria huyu shekhe ana haki hii au mamlaka hii? Kwa mwisho kabisa, kwa ufupi, maana yake tunataka tujue ni zipi au ni yapi majukumu ya huyu shekhe Kiislamu.
Asante sana, maswali yake yote bombastic, mazuri sana.
Swali zuri sana. Safi sana.
Barakallahu fik. Shekhe ana dauri kubwa sana. Shekhe ni muhimu sana kuwepo. Shekhe ni kwa ajili ya kuja kuyasimamia haya ninayoyaeleza. Kwanza nataka nitengeneze zile bongo zetu. Shekhe sio walii katika ile ndoa. Shekhe sio walii. Nimesema kuna mdororo wa mawalii. Kuna mawalii. Sawa? Kila biharusi ana mawalii wake. Shekhe anakuja pale kuja kuyasimamia haya kwamba huyu walii anayetaka kuozesha ndoa hii ni walii sahihi. Sawa? Lakini namna hii ndoa huyu walii atakavyoozesha, ataozesha kwa matamko sahihi. Kwa hiyo shekhe ni muhimu, na ndio maana mwanzo wa mazungumzo yangu nikatoa angalizo kwamba asibebwe shekhe yoyote kupelekwa katika shughuli ya ndoa, kwamba una shekhe wako tu yoyote, mimi nitaozeshwa na wewe bana, wewe ndio shekhe wangu. Lazima uhakikishe kwa bana masala hayo yenyewe ya ndoa, mlango wa ndoa uko vizuri, ameupitia vizuri, vitabu vinatosha. Samahatul Mufti Sheikh Abubakar Zuberi anasema mistari inatosha. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri mufti wetu wa Tanzania. Mistari ya huyo mtu unayemchukua inatosha. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya shekhe ni hii, au niseme kazi kubwa ni hii. Shekhe ndio kuja kusimamia ile ndoa pale ifungwe kiusahihi, amtafute walii sahihi. Maana utafika pale mtu anakwambia mimi ni mjomba wake huyu bi harusi. Mjomba wake vipi? Mimi nimemuoa shangazi yake na mimi ndo nimemlea, nimemsomesha mpaka chuo kikuu, mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo nimepewa mimi jukumu kwamba ndo nimuozeshe. Kwa hiyo mimi ndo ninamuozesha. Angalia sasa matatizo hayo. Kwa hiyo shekhe hapa atakiwa acheze kwamba mzee tunakushukuru kwa ulezi, mzee tunakushukuru kwa kusomesha, mzee una sifa zote, lakini katika kuozesha tu ndo hutakuwa wewe. Namtaka baba yake huyu kafa, babu yake kafa, kaka yake waliozaliwa baba mmoja mama mmoja kafa, kaka yake wa baba mmoja hayupo, mpaka umpate shekhe, ampate yule mtu. Huyo yupo, huyo ami yake babake mdogo yupo, mwambie huyo. Mwenyewe kwa Kariakoo kamlete, mwambie achukue bodaboda aje, nitalipa mimi. Si mume yuko pata kuoa, atatoa shilingi 10,000 ya bodaboda, atabebwa mzee kutoka Kariakoo, atapelekwa, atafanya jambo, ataondoka, jambo litakuwa limekaa sawa. Hicho ni kipengele cha moja. Ngoja, kuna jambo moja muhimu kalisema. La pili ni suala la yule shekhe kwenda chumbani kwenda kumuuliza yule mwanamke. Sio lazima kwenda chumbani, sio lazima kwenda chumbani.
Ngoja kidogo, taratibu.
Naam.
Ni hivi, kwa wale waliozoea katika masala ya ndoa, watu wameshakaa ukumbini, shekhe anatoka pale na koti lake au kizibao kama mimi na buku kashika, anasema nipelekeni chumbani kwa bi harusi, nataka kwenda kumuuliza. Sasa kwa utaratibu wa kisheria inajuzu, si ndio? Sasa wape maelekezo ndugu watazamaji na waliokuwepo, kwa kufanya hivyo, je, ni kisheria ikoje?
Naam. Shekhe anatakiwa azungumze na walii ambaye amempata mambo yake. Shekhe atakapokuwa ana wasiwasi na mashaka na huyu walii katika yale maelezo, anaruhusiwa kisheria kumuona bibi harusi mwenyewe.
Lakini shekhe anasaili nini? Anahoji nini? Ndio kitu cha msingi. Sawa? Anaruhusiwa. Mtu wa kwanza anayetakiwa kuonana naye ni wali. Wali anaweza kumtosheleza kila kitu. Sawa? Shekhe anatakiwa kuyahoji yale niliyoyasema mwanzo. Bibi harusi ni mwanamwali au ni mwanamke mkuu? Kama bibi harusi ni mwanamwali, wali wake ni baba au babu. Sawa? Wenyewe hao kama hawapo tutashuka sasa mdororo. Haya, huyu baba na babu wenyewe wanamuozesha katika utaratibu upi? Anaelewa labda hiyo ndoa au haielewi? Kama baba na babu nimesema wanaruhusiwa. Kama bibi harusi atakuwa ni mwanamwali, mambo yake kidogo yanakuwa ni mafupi akiwa ni mwanamwali. Lakini bibi harusi kama ni mwanamke mkuu, shekhe lazima aoji aliwahi kuolewa, na kama kaolewa kaachika, na kama kaachika talaka rejea au talaka bain, na kama ni talaka rejea muda wa kukaa eda umekwisha. Kama ni talaka bain, talaka yenyewe huyu shekhe aione au aambiwe ajiridhishe. Talaka yenyewe ilikuwa hivi, mwanamume alimwambia mke wake au nimekuacha talaka tatu. Oh, akakwambia hivyo, na muda tayari umekwisha waeda, muda umekwisha. Akishaona sasa yule yuko tayari, hana ndoa, shekhe ndo aje sasa katika kuja kuisimamia hii ndoa huku nje. Mengine ndo hayo, anayekuoa unamjua, uko radhi kuolewa naye, mahari mmekubaliana kiasi gani.
Allah.
Haya yote wakiyamaliza, wakiyaweka sawa, sasa shekhe anakuja kuja kuambia ndoa hii nafikiri taratibu zote ziko sawa, tunaweza tukafunga nini? Tukafunga ndoa. Sio kwenda kuuliza tu kule, sijui shekhe mengine sijui anauliza nini, mimi sijui kule ndani watu wanaenda kuuliza nini, lakini ya kuuliza usaili wenyewe ndo huu nilioleta hapa. Wallahu a'lam.
Liko swali ni kwamba kutokana na hali uliyoieleza hiyo ya mashehe, mtu anauliza itakuwaje sasa ikiwa shekhe ameozesha ndoa ambayo hakufata vipengele vya kisheria vya Kiislamu, yule shekhe ambaye nimemfuata mimi kaniozesha hiyo ndoa, baadaye nikaja kugundua ndoa niliyoozeshwa baada ya kusikiliza darsa haikuwa sahihi na mishazaa watoto watano, nafanya nini mimi kisheria?
Naam.
Nani anabeba jukumu hili?
Naam, wakati wowote itakapoteteleka sharti, nguzo au taratibu ya ndoa ambayo inasimamia kutimia kwa ndoa, ndoa inakuwa ni fasid, ni ndoa ambayo imeharibika, ni ndoa ambayo ni batil. Ndoa itakapokuwa ni batil, hakuna alternative yoyote zaidi ya kufungishwa ili ikae sawa. Yani vile vipengele ambavyo vilikuwa havikuzingatiwa vizingatiwe vyote, halafu ndoa ile ifungwe tena. Kwa hiyo itakapokuwa sasa ndoa ilikuwa sio sahihi, wanandoa wakawa wamejaaliwa kupata watoto, sheria pia inashindwa kutoa jawabu jingine zaidi ya kwamba watoto wale watakuwa ni watoto wa nje ya ndoa. Hakuna jawabu jingine zaidi ya hilo. Hakuna jawabu jingine zaidi ya hilo, kwa sababu ilikuwa ndoa haipo. Hawa watu walikuwa wanakwenda upogo, na ndio maana sheria imetaka watu wawe waangalifu, badi adhi badi, mwanzo mwanzo, wakati watu wanaingia katika ibada hii ya kufunga ndoa, kila kitu kizingatiwe sawa sawa. Kila kitu kitakapokaa sawa sawa, mambo yote yatakwenda kuwa sawa. Ikumbukwe kwamba hawa wanandoa wana kizazi kama hivyo, wanataka kunasibika nacho. Hawa wanandoa kuna mirathi, baadaye mmoja akifa tangulia mbele ya haki, watataka kuja kurithiana. Hawa wanandoa kuna haki chungu nzima ambazo wanafungamana nazo. Wallahu a'lam.
Naam, kuna swali limetoka Songea. Swali limetoka katika mkoa wa Songea ambalo linasema hivi. Unajua hii mada ya ndoa ukianza tu shekhi maswali ndio anaanza kufunga kwenye vichwa vya watu, na mimi muda huo unaondoka. Swali linasema hivi, kwa faida ya watu wanaotusikiliza, mama kaolewa na mume, sawa? Huyu bwana kamuoa mama huyu, lakini mama huyu ana mtoto kamkuta naye.
Naam.
Huyu bwana Kamkuta yule mama anaye binti wa kike, lakini kuna mtoto wa kiume wa huyu mzee, kuna mtoto wa kiume wa huyu mzee, kampenda yule binti.
Naam. Sahihi. Sawa sana.
Naeleweka eh? Natoa vizuri swali, naeleweka eh? Kampenda kile binti, wana casting room pale kwa babake, kila kipita akili haifanyi kazi, kaenda kumuoa. Sheria inasemaje kisheria ile ndoa aliyokwenda kumuoa yule binti ambaye mama yake yule binti kaolewa na baba yake, sheria inasemaje ile ndoa sahihi?
Naam, swali zuri sana. Hii inaitwa ndoa ya ibna zaujain, ndoa ya wanandoa wawili, watoto wa wanandoa wawili wanaoana. Ndoa ambayo ni ya watoto wa wanandoa wawili. Yani mimi nimekwenda kuoa kama alivyosema shekhe hapa, lakini mimi na mtoto wangu wa kiume na yule mwenzangu ninaye kwenda kumuoa naye ana mtoto wake wa kike. Je, hawa wanaweza kuoana? Jawabu ni kwamba wanaweza kuoana, wanaweza kuoana na ndoa hiyo ni sahihi. Tena ndoa hii inasaidia sana kuimarisha udugu na mtangamano. Mwacheni aje kwa shekhe, atakadua. Basi unaona jambo limekuwa jepesi.
Hakuna neno. Hata ndugu watazamaji wanatuona, Mwenyezi Mungu katuumba tofauti bwana, ili tuheshimiane. Mwacheni atimize haki yake ambayo Mwenyezi Mungu kamuumba nayo.
Naam.
Tuendelee.
Naam.
Kuna swali? Tayari shekhe?
Nimemaliza, nimesema ndoa hiyo ni sahihi, haina matatizo.
Kile kibinti kile
Mtoto wako na mtoto wa mkeo ambao huyu hajazaliwa na huyu na huyu hajazaliwa na huyu, unawaozesha na ndoa ni sahihi.
wasitie mashaka
Wallahu a'lam.
ili mali iwemo mule mule tu.
Na ndoa itadumisha hiyo ndoa yenu nyinyi, wewe na mkeo itadumu.
Mashaallah, mashaallah. Swali lingine. Unajua kaida mambo ya ndoa basi na mimi karibu nataka kumaliza tena.
Muda umekwisha.
Haya, swali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Naitwa Salum Umar.
Naam.
Shekhe, tunapokuwa tumesafiri sisi huko tunakutana na ndoa nyingine inaitwa mutwa.
Oyo.
Vita unaanza wewe. Anaanzisha mambo mapya saizi muda umekwisha.
Muda umekwisha na yeye anaanzisha.
Ndio unaanza. Twende muta, anauliza muta.
Mutwa. Sasa hii mutwa wanasema kipindi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwepo hii mutwa, na baadhi ya masahaba waliifanya hii mutwa, na ikawaje sisi huku sasa hivi tunazuiliwa tusifanye hii mutwa? Shehe?
Muta eh?
Naam.
Sheikh wangu napenda muta eh?
Ndoa watukufu wa Islam, ndoa ina makusudio mengi. Kila saa narudia katika suala zima la makusudio. Ndoa hii kwa ajili ya vizazi, ndoa hii ni kwa ajili ya kutengeneza nasab, ndoa hii ni kwa ajili ya kuimarisha mahusiano. Kwa hiyo ndoa ina mambo mengi sana inayoyazingatia watukufu wa Islam. Kwa hiyo watukufu wa Islam, nizungumze kwamba kwa kifupi, na muda umekwisha, mitambo inataka kufungwa, kwamba ni kweli ilikuwepo ndoa ya muta katika muda, katika uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alikuja akaisimamisha ndoa ya muta. Alikuja akaisimamisha ndoa ya muta. Kwa hiyo kwa kifupi,
Samahani kidogo Sheikh, samahani kidogo. Twendeni taratibu kwa kuwa nakisimamia hiki kipindi, tuieleze jamii tu ndoa muta namna gani, kama sekunde. Muta wengine hawafahamu, wanasikia muta muta, wanaona kama vita vile.
naam, ndoa ya muta ni ndoa ya muda, kwamba wewe unamuoa mwanamke kwa muda fulani, kwamba utakubali mimi nikuoe kipindi hiki cha miezi mitatu, niko kozi hapa, uwe ni mke wangu, na baada ya hiyo miezi mitatu ndio talaka zako tatu, yani ndio tushaachana. Ni ndoa ya muda maalum, kwamba baada ya muda huo itakuwa ndoa hiyo imekwisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwanzo wa Uislamu aliruhusu, kwa sababu ya harakati za kupigania Uislamu, watu wanakwenda vitani huko miezi kadhaa, mwaka, muda kadhaa, watu wako huko. Namna gani watu watakidhi matamanio yao, na hawa ni masharifu, hawa masahaba, watu watakatifu, mlango ukawa umefunguliwa.
Kwa hiyo baadaye mambo yakaenda yakawa yako sawa. Umewekwa muda wa kueleweka wa watu kwenda vitani kwamba mpaka ikifika miezi 4 basi watu wawe wamerudi, kwa sababu mwanamke anahimili mpaka miezi 4 hana shida. Mwanamke mume wake anaweza kuondoka mpaka miezi 4 hakuna matatizo yoyote, lakini baada ya hapo ndo anaanza kuwaza mambo mengine. Sasa sheria zikawekwa muda wa kwenda vitani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watukufu wa Islam, kwa kifupi nataka niseme kwamba ndoa ya mutaa ilisimamishwa. Ndoa ya mutaa ilisimamishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisitisha, na msimamo wa wanawazuoni wetu, wanasheria wetu, aima jahabidhatil fuhul, wanasheria tunaowafuata kina Imamu Shafi'i, kina nani, maimamu wanasema ndoa hiyo imesimamishwa, na sisi tukubalini kwamba imesimamishwa. Wallahu a'lam.
Asante sana na kuombeni mtulie, kuna dua nzuri nimekuleteni leo tokea limeanza Busati la Mtoro, na dua yenyewe ni hii ambayo kila ambaye hajaoa, kwa kuwa ni mada ya ndoa, Mungu ampe mke, na mwenye mmoja apate wawili, na mwenye wawili apate watatu, na mwenye watatu aongeze wanne.
Amin. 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 Amin.
Tokea tumeanza kipindi hiki mshasikia dua hii? Tulieni hapo hapo, sikufitinisheni na wake zenu, isipokuwa tunafuata suna ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Watakuoneni kwenye TV watasema wewe uliitikia wewe. Tusomeni insha Allah. Tujalie watoto wetu ambao wa kike hawajaolewa, Mungu awape waume.
Amin.
Ni katika adhabu inawapata wazazi watoto wakikaa wa kike majumbani, na insha Allah kila ambaye hajaoa mwenye uwezo wa kuoa, Mwenyezi Mungu insha Allah amjalie ndani ya Ramadhani hii au baada ya Ramadhani apate mke, apate kusimamisha dini ya Mwenyezi Mungu sawa sawa.
Amin. Amin.
Kesho tutakuwa na darasa letu katika Busati na fadilati Sheikh Abdullah Bawazir, kwa sababu tokea tumeanza Busati la Mtoro tafsiri ya Qur'ani ilikuwa haijafanyika.
Allahu akbar. Tabarrukan kisha.
Kwa hiyo darasa hili alikuwa analiendesha Sheikh Suleiman Amrani Kilemile. Katika upande wa tafsiri mimi nilimwomba Sheikh Suleiman Amrani Kilemile asimame yeye hapa. Mwenyezi Mungu akamchukua, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Amin.
Badala yake kesho tutakuwa naye Sheikh Bawaziri ambaye atatuletea mazingatio katika ufalme wa Nabiiullah Suleiman katika surati An-Namli aya ya 15. Kafungueni aya ya 15 surati An-Namli. Kesho watu wote ambao mnatufuatilia kupitia ZBC2 Wema unaoendelea, tutakwenda na tafsiri kesho ya Qur'ani. Lazima Qur'ani tuipe haki yake. Hatuwezi kumaliza darasa hili la Busati bila tafsiri ya Qur'ani. Tutakuwa hatujaipa nayo nafasi yake Qur'ani kwenye tafsiri. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia mwakani huenda tafsiri ikaanza kwanza katika kumi la kwanza inshallah.
Amin.
Basi tuisome ile An-Nashrah, Mwenyezi Mungu afungue wepesi kwa zile haja tulizozitaja. Tusome ile An-Nashrah kwanza alafu ndo nifunge kipindi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusra inna ma'al 'usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab.
Fansab. Asante sana, naomba tufanye dua kwanza. Sheikh Abdallah Al-Mundhiri, fanya dua, lakini hii wewe sikuombee ongeze, isituletee tabu. Tuombee dua haja hizi. Twende Sheikh.
الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده.
Amin.
اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا هب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا يا إلهنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Tusubiri. Asante sana, asante sana kutoka studio zetu, tukiwa hapa Masjidi Mtoro mubashara kupitia ZBC2 Wema unaoendelea katika Busati la Mtoro. Mimi pamoja na washiriki wenzangu wa kipindi hichi, bila ya kumsahau msimamizi wetu mkuu Mehbub Al-Haddad Sharif, Pamoja na muongozaji wetu matangazo Bwana Mwanga Juma Amiri, bila ya kuwasahau wapiga picha wetu mashuhuri kabisa Nurdin Msindo, Hassan Nasibu na Qasim Sheri, na mpamba picha wetu maarufu Faisal Qasim Lodi Ashadhili. Moja kwa moja insha Allah Mungu atatukutanisha katika salati al-isha hii leo. Wa ila lika, ma'asalam.